Karibu Love Life Academy. Naitwa Apostle Johannes John. Leo nataka nikufundishe kitu ambacho kitaweza kusaidia kwenye safari yako ya maisha. Ukiwa unafanya haya mambo 8 na huku unataka ndoa, uwe ni mwanaume au ni mwanamke, utachelewa sana kupata au utakosa kabisa. Yaani kuna mawili, uchelewe sana au ukose. Na hata kama ukipata, inawezekana ndoa ile au mahusiano yale yatavunjika so muda mrefu. Kwa hiyo haya mambo 8 ni mambo ambayo unatakiwa, kama ni wewe dada, ni wewe kaka, ni wewe mama, ni wewe baba, yaache haraka sana kama unataka ndoa, ili Mungu aweze kuibariki ile ndoa. Bila kujali wewe ni Muislamu, bila kujali wewe ni Mkristo. Cha kwanza, kama unafanya zinaa kabla ya ndoa, possibility ya kupata ndoa hakuna. Sababu unapotoa zinaa, ina maana moja kwa moja kwanza umemchukiza Mungu. Cha pili, ameshasoma udhaifu wako. Cha tatu, ameshapata anachokihitaji. Cha nne, umeshajidhalilisha. Cha tano, ina maana hana tena hamu na wewe, kwa sababu hamu ambayo alikuwa anaitafuta ya kuja kufaidi kwenye ndoa, kwenye mahaba yameshaisha. Kwa mtu unapofanya naye zinaa, sio kusema kwamba anakupenda zaidi. Ndio maana kipindi kile kabla ya zinaa mlikuwa ni watu ambao mnapendana sana, lakini baada ya zinaa upendo ukapungua. Kwa hiyo kabla ya kuzini na mtu unakuwa na mvuto 100%. Unapozini naye tu, ina maana unashuka 70% hadi 50%. Unapopata mtoto unashuka 10% hadi 0. Unapofanya zinaa mara nyingi zaidi, ndipo unapozidi kushuka zaidi. Unapofanya zinaa mapema kabisa ya uchumba, ndipo unazidi kujidhalilisha na mwisho wa mwisho kukosa ndoa. Uwe ni mwanaume au ni mwanamke, kwa sababu hiyo ni laana na ni mikosi, na moja kwa moja Mungu anafunga na yule mtu anamfanya adui yako. Hicho kitu lazima ukijue, kipo kiroho na kipo kimwili. Lakini kitu cha pili ni utegemezi. Aidha unahonga au unahongwa. Kwa wahanga wote huwa wanapata cha moto, wanaohongwa na wanaohonga. Wanaohongwa ina maana wanafanya ni kama biashara, wanatumika, mwisho wa mwisho wanakimbiwa, kwa sababu hakuna mtu anahitaji awe na mtu tegemezi. Lakini wewe unayehonga utadharaulika, kwa sababu utanyonywa, alafu mwisho wa mwisho mwingine atachukuliwa. Kwa sababu mtu anayehongwa ina maana anajifanya anapenda sana. Mtu yeyote anayependa sana, ina maana yule mtu huwa anapuuzwa, anaonekana wa ovyo, wa kawaida, na mwisho wa mwisho anakuja kupata hasara. Lakini kitu cha tatu ambacho hutakiwi kukifanya kwenye uchumba ili ndoa usije ukaikosa au ukachelewa kuipata au ikaja ikavunjika mapema ni kuzaa kabla ya ndoa. Dada yangu, kaka yangu, wewe unayezaa kabla ya ndoa upo majangani. Kuzaa kabla ya ndoa, wale watoto ni watoto haramu. Japo mtoto ni baraka, lakini unakuwa umetengeneza kizazi cha laana. Lakini pia wewe utakuwa umekosa soko. Kwa hiyo hakuna mtu yeyote atakayeweza kudumu na wewe. Hata yule aliyekuzalisha, asilimia kubwa utakataliwa, utakimbiwa, mtoto utalea mwenyewe, na mwisho wa mwisho ukishamaliza mtoto kukua, utashangaa yule jamaa anakufuata. Akishakufuata mara atakaa na wewe, ukijichanganya na kukoa mimba ya pili anakukimbia. Wanaume hawako bize na watoto. Wanaume yeye anakuzalisha ili apate koroni, ili ukiwepo tu siku yoyote akiwa anataka aje, kwa sababu ameacha mlango wazi, na wewe kwa sababu umeshazaa naye basi uko victim. Lakini kitu cha nne, unagangania mchumba au unang'ang'ania mchumba aliyekuchoka, asiyekutaka, aliyekukataa, asiyeeleweka. Rafiki yangu, ukiona wewe ni mwanaume au ni mwanamke, lakini uko tayari kupigana na mtu ambaye amesha kukataa, anakuambia kila mmoja aishi maisha yake, mimi sikutaki, nimesha kuchoka, mimi a. Ukiona wewe una force sana mapenzi, jua maumivu yapo njiani. Yaani kiburi hutangulia maanguko, kutojua na kukosa ufahamu hutangulia maanguko. Ndio maana kitabu cha Hosea 4:6 kinasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Lakini kitu cha tano, upo na mtu haujui mtaoana lini. Wewe ni mwanaume, wewe ni mwanamke, uko na mtu, umetoa maisha yako, umetoa mwili wako, umetoa hatima yako, umetoa fedha zako, umetoa. Lakini nikikuuliza leo, Atakuoa lini au umepanga kuoana lini? Ni hapana. Mipango hapana. Mahali ameshatoa hapana. Je, ni lini atakupeleka? Lakini wewe umeshagawa kila kitu. Ina maana moja kwa moja umeshalikoroga na utalinywa mwenyewe. Lakini kitu cha sita, unatafuta furaha au mapenzi kutoka kwa huyo. Unatafuta furaha au mapenzi kutoka kwa mwanadamu. Mapenzi na furaha, ukiona kwamba umeingia kwenye mahusiano ili ufarijiwe, ndo maumivu unatengenezewa. Hakuna sehemu yoyote mapenzi yaliwahi kutengeneza furaha. Hakuna sehemu yoyote mapenzi yaliwahi kuenea kuishia pazuri. Hata ukiingia kwenye ndoa unategemea mapenzi yaendeshe ndoa yako, hutofika kokote. Kwa sababu mapenzi huwa hayajengi ndoa. Mapenzi tena ndo yanakujaga kuharibu, hususan mapenzi yakishaisha. Kwa hiyo penda mtu kwa sababu unaufahamu kwamba sasa niko tayari kuvumilia na naye, tuna ndoto za watoto, tuna ndoto za kufanikiwa, tuna ndoto za kuwa waaminifu kwa Mungu, na ndoto za kutochiti ili nikavunja uchumi wangu au nikapoteza nyota yangu, vitu kama hivyo. Lakini ukiingia kwenye mahusiano yote kwa sababu umempenda mtu, jua moja kwa moja ndo udhaifu wako na utakuja kuangamia. Saba, lawama, maneno. Yaani ina maana humpi mwenzi wako usalama, humpi amani. Wewe ni maneno, lawama, yani ni kama polisi, ni kama kero. Yani hakuna mtu atakupenda kwa kukosoa. Hakuna mtu atakupenda kwa kulalamika, kunungunika. Hakuna mtu atakupenda kwa kuwa ni kero. Ukiwa ni wa hivyo, kila mtu atakukimbia. Lakini kitu cha nane, unaendesha au unaendeshwa. Nataka nikuulize, kwa nini wewe kwenye mahusiano unaendeshwa kama gari bovu, lakini umenyosha mikono unapigania, unapigwa, umeshanyanyaswa, umeshateswa, umeshangaishwa? Ninazungumzia uchumba, sizungumzii ndoa. Ndoa utavumilia na utajua utafanyaje. Nitawaelekeza kwenye ndoa kuna somo lake. Nimeshawafundisha na yapo masomo mengi ya kuweza kuudili na hao watu ambao ni wakorofi kwenye ndoa. Nimeshafundisha masomo mengi, tafuta utayapata. Lakini hapa nazungumzia uchumba. Uchumba, ukiona unaendeshwa na mchumba, ndugu yangu, acha mapema, kwa sababu kama amekuendesha kwenye uchumba na kuna mahaba, ikishaingia kwenye ndoa, kwenye mtikisiko, rafiki yangu, utanyongwa. Au kama wewe ni mwendeshaji, jua itafikia hatua utachokwa. Ni wewe wa kuhangaika kumpelekesha mwenzi wako. Ukiona una tabia hiyo pia utakimbiwa au ndoa itavunjika. Kwa hiyo tengeneza mazingira ya maelewano, upendo, thamani na kumthamini mwenzako hata kuliko wewe. Tengeneza mazingira ya kutengeneza uaminifu. Hayo ndo mambo mazuri. Angalia mtu mwenye huruma, angalia mtu anayekujali, anayekuthamini, anayekuheshimu. Sio mtu mwenye pesa, sio mtu mwenye gari, sio mtu mwenye cheo, sio mtu. Pesa siku zote inatengenezwa, vyeo vinatengenezwa. Kuna watu walianza matajiri wana vyeo, leo ni kapuku wakubwa. Kuna watu walianza ni kapuku, leo ni matajiri. Kwa hiyo kigezo hicho kisije kikakusumbua na kupoteza thamani ya maisha yako. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Ningependa zingatia haya 8. Usipoyazingatia, baadaye ukianza kulia, kutoa machozi, mimi hapo nitakuwa nipo tu. Rafiki yangu, gundua hicho, kwa sababu kitakachokuangamiza ni kukosa maarifa, sio kusema ni mapenzi. Mapenzi unahisi ni mazuri, lakini usipojua mahesabu utaangamia. Kuna vitabu kibao, kuna ushauri mzuri, tutafute, tutakusaidia. Mimi naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you, be a shining star. Thank you for watching.